Ndugu zangu, mikononi mwa CCM hatuna hatma njema. Wanatuambia sisi ndio tunachochea chuki, ubaguzi na ubaya. Waliowaua watu 21 uchaguzi uliopita ni nani? Waliowanajisi mama zetu mbele za waume wao ni nani? Waliowaumiza zaidi ya watu 700 ni nani? Wanatunyima haki za msingi za ujananchi ni nani? Alafu hawa ndo wawe watu wema wanaochochea ubaya na uchaguzi, samahani, ubaya na ubaguzi ndani ya nchi hii ni Chama cha Mapinduzi, na ni wajibu wa kila mmoja wetu kufanya kila analoweza kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaondoka madarakani. Ili jamani, tuwafundishe sasa nchi inavyoongozwa, kwa maana sisi hatutokuwa sawa na wao. Ikisimama akiapishwa rais anayetokana na ACT Wazalendo, kuanzia kitendo kile cha kuapishwa kwa rais anayetokana na chama cha ACT Wazalendo, nchi hii itabadilika dakika hiyo hiyo. Nataka nirejee maneno yake mwenyewe mgombea wetu wa urais kwamba la kwanza, uwajibikaji unaanza na namna mtu anavyoingia madarakani. Wewe umeingia kwa wizi. Mwizi. Wazungu wanasema you are a thief. Mwizi. Utakuwa jengine. Mwizi ameendelea kwa mwizi. Umedhulumu, utaendelea kudhulumu. Huwezi kufanya jengine. Ahadi ya chama chetu sisi na mgombea wetu kwamba hatua ya mwanzo ni kuhakikisha sauti zenu, kura zenu zina maana, zinaheshimiwa. Kwa sababu bila hilo, ndugu zangu, tutaendelea kupata vibaka na wezi miaka nenda miaka rudi, kwa sababu hawajali, wanajua watakusanya hivyo vikosi, mapolisi, majeshi na namna hayo mazombi mnasema. Na hiyo sio dhamira ya mapinduzi yale tuliyozungumza. Tutahakikisha kwamba hivi vikosi vitabaki kuwa na heshima zao na watabaki kwenye makambi yao. Serikali yetu itawaheshimu, lakini tutahakikisha na wao wanajiheshimu na watabaki kwenye makambi yao na hawatotumika katika kuwadhuru na kuwadhulumu na kuwaumiza wananchi wa nchi hii. Polisi halikadhalika watabaki kwenye makambi yao, watafanya kazi zao, watawezesha kufanya kazi zao, kulinda raia na mali zao, lakini abadan hawatotumika kuwaumiza na kuwadhuru wapinzani wetu au mwananchi yoyote wa nchi hii. Hiyo ndo ahadi ya chama hichi na mgombea wetu, kwa sababu ataingia akiwa mwana halali.
Waogopa nyinyi. Leo hawaogopi, hao wanafanya wanavyotaka. Na hali kadhalika na hayo majeshi yatabaki kwenye makambi yao, yataheshimu watu wa nchi hii wanavyostahiki kuheshimiwa. Hiyo ndo ahadi ya Mzee Karume. Tuwe watu, tuishi na heshima ya utu wetu, si kijinga jinga namna hivi tunavyoishi. Alafu mtu anausubutu anasema tunachochea ubaya na ubaguzi. Subhanallah. Kamwambieni mtu mwingine huo uongo wenu na upumbavu wenu. Kama uchocheaji wa ubaguzi na ubaya, bingwa wa hayo ni Chama cha Mapinduzi, na sote waathirika, hakuna hata mmoja wetu wasioathirika hapa, tena kwa zaidi ya namna moja. Hawa ndio waliosimama wakatushikia mabango hadharani, nyie wakakuiteni mahizibu. Umesikia makamu? Sio hizbu unapotamka wewe, hizibu. Nyie ni hizibu, na sisi wengine tukaambiwa michotara. Sasa kamlaumuni Karume, lakini aliona mbali, alijua dawa ya nchi watu washikamane, wawe wamoja, wapendane, washikamane, wawe kitu kimoja, ili yale walioyaishi wao wazee wetu yasitokee tena. Na hiyo ndo ahadi yao kwetu sisi. Fitna ya Mwingereza na fitna ya Nyerere imetufikisha hapa tulipo leo, na kosa kubwa kukiua Afro Shirazi Party, kosa kubwa. Na ndio maana ninawaambia hawa CCM, kwa wengine sisi ni tusi kubwa, tusi kubwa lisokuwa na mwisho. Wao Chama cha Mapinduzi kunasibisha okujinasibisha na chama chetu cha Afro Shirazi, hamlingani kwa dhamira, kwa malengo, kwa ukweli, kwa udhati na vitendo. Nakumbuka mzee wetu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, wakati tunapanga serikali yake ya 2015, so sisi tuko tuna uhakika tunashinda. Labda nirekebishe maneno, hakika nao Mwenyezi Mungu, kwa kadri ya uwezo aliotupa sisi tulikuwa tuna hakika tunashinda. Tena kura zetu tulikuwa tunazijua moja moja, na walokuwa wanafanya wao walikuwa wanapururiwa. Kupururiwa mnajua nyie? Asante, yule anajua hiyo. Mie kwetu Malindi tunavua kule. Sasa samaki akiwa mkubwa na nguvu, mara unampururia, unampa, akigeuka kichwa tu naye unamkaba. Ndio yalowakuta hao. Sasa tunapanga serikali yake. Msikilizeni vizuri ndugu zangu, na mtajua tofauti baina ya sisi na Chama cha Mapinduzi na vision na muono wa viongozi na chama chenu. Tunapanga serikali ya Maalim Seif, mimi nilikuwa mmoja wapo. Maalim Seif akatuambia kwamba kwanza nataka serikali ya vijana, ya vijana. Akasema hii dhana ya kwamba asilimia zaidi ya 80 ya watu wa nchi hii vijana, alafu tukawa tunawapa maneno tu, mimi nataka washiriki katika Wao kuandaa hatima yao na watia ndani ya serikali yao. Lakini hajaishia hapo, akasema mtatizama na Chama cha Mapinduzi, hata kama nafasi zao zitakuwa kidogo, nikiona kuna kijana au kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ana sifa ya kushika nyadhifa ya wizara fulani au kurugenzi fulani au popote pale, nitamteua. Naliona hilo jamani? Sasa mzee yule alijua kwamba hii nchi inataka matibabu. Alijua kwamba hawezi kufanikiwa bila ya kuunganisha watu wa nchi hii, sio kuwapiga risasi na kuwaua, sio kuwalawiti, si kubaka wake zetu, si kubaka watoto zetu, si kutuita mahizibu na machotara. Hata kutuita mahizibu sawa, tunakubali sisi hizibu, mtatufanya nini? Si tushaamua niite chotara, mie chotara, chotara kweli. Lakini wanasahau kitu kimoja, wanasahau kitu kimoja. Hiyo inadhihirisha udhaifu na upumbavu, udhaifu wa nafsi zao, roho zao na ubaya wao wanadhihirika. Lakini wanasahau kitu kimoja, demographics, kwa maana maumbile ya vitu ya watu wa visiwa, jamani, ni chotara. Chotara ndo wengi. Sasa wanashangaa hawashindi kila wanavyofanya. Nimalizie, namuona mjomba anakaribia, ananisogelea, ananizungukia. Ndugu zangu, nimalizie na mawili. Tukisha kukaribia uchaguzi, kabla hatujaingia kwenye mguu sugu, tutawapa hesabu sisi hawa za kura. Sio wamewaajiri vijana 6,000 wa vikosi, tutawaongeza sisi kura zetu 6,000 zaidi juu yake. Mjomba, unanisikia? Waongeze 6,000 na tutawapiga kama wamesimama. Na mwisho kabisa, nimeshasema na ninarejea kusema, kila zama na kitabu chake. Mimi naamini Mheshimiwa Othman ni kiongozi sahihi kwa wakati sahihi. Na la tatu lilikuwa vipi lile? Kwa kazi sahihi. Naam, asante. Kwa sababu haya yote niliyozungumza ni ya msingi. Na msigombane na mjomba jamani. Mapinduzi! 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 Mimi ninaamini
Anakuja anakuja zamani sana, ashakuja zamani.
wema wake, wema wake, mapenzi yake kwa watu, nchi hii na watu wake unahitajika kwa wakati. Na mtu mpime kwa maneno yake. Huwezi kusikia wewe kiongozi wa Chama cha Mapinduzi hata mmoja akasema kwamba yeye anataka kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki, na yuko tayari kwa lolote lile ili zoezi hilo liwe wazi na kila mtu aridhike, isipokuwa Mheshimiwa Othman Masoud. Hiyo inaonesha kwamba anamheshimu kila mmoja wetu, uwe ACT uwe Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi, lazima tuheshimiwe na viongozi wetu. Yoyote yule ambaye unampa madaraka unampa nguvu kubwa. Kama hajakuheshimu umekwisha, kama tunavyokwisha hivi sasa. Na kila mmoja wetu akiamua kuendelea kukaa kimya kwake, Kufa leo, kesho na kesho. Kama tunavyoendelea kulipa madeni yanakusanya hivi sasa, tutamalizika sisi, watoto wetu, wajukuu, vitukuu, bado tunaendelea kulipa madeni kwa sababu ya hichi Chama cha Mapinduzi. Lazima tuking'oe. Kila mmoja wetu adhibiti nyumba yake, tudhibiti vyombo vyetu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafika, tutashinda, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nchi hii itabadilika kwa hatma njema yetu sisi na vizazi vyetu.